إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، روى الإمام الترمذي وغيره من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا كان أول ليلة من رمضان وإذا كان أول يوم من رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النيران، ونادى منادي: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاه من النار، وذلك كل يوم. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumwombea ziada ya rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amepokea al-Imamu Tirmidhi na wengineo katika aimmatul hadith, akaisahihisha hadithi hii al-Imamu al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha kana awwalu lailatin min Ramadhan, inapokuwa siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, sufidat fihi ashayatin wa maradatul jinn, hufungiwa katika siku hiyo mashaitani pamoja na wale wajeuri katika majini. Lakini pia hufunguliwa milango ya pepo, falam yughlaq minha babun, hufunguliwa milango ya pepo, haufungwi mlango hata mmoja. Wa ghulqat abwabu an-niran falam tuftah minha babun, na ufunguliwa milango, ufungwa milango ya motoni, haufunguliwi mlango hata mmoja. Wayunadi munadi, na huwa anatokea muhitaji akiita akisema, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutafuta kheri njoo, wakati na msimu wa kheri umekwisha kufika. Wa ya baghi alshari aqsir, na ewe mwenye kutafuta shari jizuie, achana na kuendelea kuitafuta shari, kwa sababu wakati huu si wakati wa shari.
Walillahi utaqa'u minan nar, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa na kundi kubwa la watu waliokadiriwa kuingia motoni, anawaachia huru kutokana na moto. Wadhalika fi kulli lailatin, na hili huwa Allah tabaraka wa taala analifanya katika kila usiku. Ikhwani fil iman, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Allah mtukufu anatuambia kwamba sikuwaumba majini wala wanadamu isipokuwa waniabudu. Sisi tumeumbwa, tumeletwa duniani kwa lengo la kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Qabilna dhalika au abaina, iwe tumelikubali hilo au tumelikataa. Lam nukhlaqu illa lilibada, hatukuumbwa isipokuwa kwa ajili ya kuabudu. Pamoja na taklifu hii ambayo ndani yake ina mashaka, ina uzito, ina tabu, Allah jalla jalaluhu akaweka msaada wake kama mnavyoona katika hadithi hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia tunapokwenda kwenye ibada ya saumu ya Ramadhan, msaada wa Allah unakuwa wazi kwetu sisi kiasi ambacho mashaitani wanafungiwa na wale wajeuri katika majini wanapigwa minyororo kwa ajili ya kumwezesha mja kutekeleza wadhifa huu wa ibada. Kwa hiyo tumeumbwa kwa ajili ya kuabudu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea mawasim, misimu ya khairat ambayo ndani yake tunakithirisha thawabu zetu, kwa sababu ni misimu ya mambo mazuri, mambo ya khairat. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatupa kila kile kinachohitajika kwa ajili ya kutekeleza ibada yake hiyo. Ziada ya hayo ni kwamba akatuwekea thawabu nyingi kama ni kivutio kwamba msimu huu mkifanya ibada mtapata kadha wa kadha wa kadha. Ilikuwa inatosha atubakishe katika asili yetu ile ya uumbwaji. Tumeumbwa ili tuabudu, na sisi tulikuwa tunalazimika kuabudu kwa sababu ndio lengo la kuumbwa, lakini Allah akaleta wasail ambazo zinatusaidia katika lengo hilo la ibada, akatuwekea mawasim ambazo tunakithirisha ndani yake kufanya ibada na kupata thawabu za ziada. Qala sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atakum Ramadhan shahrun mubarakun, umekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye baraka ndani yake. Faradallahu azza wa jalla alaykum siyama, Allah mtukufu amelazimisha kwenu nyinyi kuufunga mwezi huo. Tuftahu fihi abwabu samaa, katika mwezi huo hufunguliwa milango ya mbinguni. Watughlaqu fihi abwabu ljahim, na hufungwa katika wakati huo milango ya motoni. Watughlaqu fihi maradatu shayatin, na hufungiwa minyororo wale wajeuri katika mashaitani. Lillahi fihi laila khairun min alfi shahr, Allah ameweka usiku ndani ya mwezi huo ambao mwenye kuwafikiwa kufanya ibada katika usiku huo anapata kheri kuliko mwenye kufanya ibada miezi 1000. Akasema alayhi salatu wassalam, man hurima khairuha faqad hurim, yoyote ambaye ataharamishiwa kheri za mwezi huo wa Ramadhan, huyo atakuwa ameharamishiwa kheri. Kwa hiyo ikhwan fil iman, si tu kusimamia wadhifatul ubudiyya, lakini si tu kutumia fursa nzuri za nyakati za khairat, lakini usipofanya hivyo wewe unakuwa ni mahrumul khair. Kama hukutumia vizuri misimu hii ya kheri ambayo Allah ameiweka, maana yake wewe ni mahrumul khair, wewe umeharamishiwa mambo ya khairat. Ikhwani fil iman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kuhitaji kheri njoo. Wa ya baghi ashari aqsir, na wewe mwenye kutaka shari jizuie, acha. Yukbilu ala madha, huyu mtu mwenye kutafuta kheri aliambiwa ya baghi alkhairi aqbil, yukbilu ala madha, anakuja kwenye kufanya jambo gani? Yukbil ala ataslimi liawamiri shar'i, Ameambiwa njoo. Anakuja kufanya nini? Anaambiwa njoo kuja kuyakubali maamrisho ya kisheria, afanye maamrisho ya Allah jalla wa ala, aache makatazo ya Allah tabaraka wa taala ndani ya masiku 30 haya. Pamoja na kuwa maamrisho yanatakiwa kufanywa wakati wowote na makatazo yanatakiwa kujiepusha wakati wowote. Huo ndio muktadha wa uumbaji wa Allah tabaraka wa taala, kuwaumba viumbe wake. Amewaumba wale wanatekeleza maamrisho wakati wowote, amewaumba wajiepushe na makatazo wakati wowote. Lakini wakati huo alipoambiwa aqbil, maana yake kuna jambo maalum katika wakati huu maalum ambapo inazidishwa hasanat na kufutiwa madhambi. Kwa hiyo anaambiwa aqbil, njoo katika kufanya mambo ya kheri, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anatutaka katika mwezi wa Ramadhani tufunge. Allah jalla wa ala anatutaka ndani ya Ramadhani tuwe wacha Mungu. Kwa hiyo njoo katika kutekeleza maamrisho ya Allah, njoo katika kujiepusha na makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndo maana ya ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutafuta kheri njoo. Lakini pia yukbilu ala madha, anakuja kwa ajili ya kufanya jambo gani? Yukbil ala taqwa Allahi tabaraka wa taala, anakuja katika msimu wa kumcha Allah tabaraka wa taala zaidi zaidi ya vile ambavyo anamcha Allah subhana katika wakati mwingine, kwa sababu miongoni mwa kuwekwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kupatikana ucha Mungu. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi wale ambao wameamini, imefaradhishwa kwenu nyinyi kufunga kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa ni wacha Mungu. Kwa hiyo anaambiwa ya baghi alkhairi aqbil, aqbil ala taqwa, ewe unayetaka kheri njoo, njoo katika ucha Mungu. Huu ni wakati maalum kwa ajili ya kuongeza takwa ya mja baina yake na baina ya Mola wake. Katika aya hii Allah jalla wa ala ameashiria anna alhikma min hikami siyam hiya taqwa Allah. Katika hikma, miongoni mwa hikma za kuwekwa ibada hii ya saumu ni mtu kuwa mcha Mungu. Rawa al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi, amepokea al-Imam al-Bukhari rehma za Allah ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alayhi wa sallam qal, man lam yada' qawla az-zuri, mtu yeyote ambaye akiwa amefunga hakuacha maneno ya upuuzi, wala amala bihi, na kuyafanyia kazi maneno hayo ya upuuzi, falaisa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, Allah subhana hana haja kwa yeye kuacha kwake chakula chake. Allah jalla jalalu hana haja kwa yeye kuacha kinywaji chake, kwa sababu wakati huu ni wakati wa uchamungu wa kuacha vitu ambavyo asili yake ni halali. Iweje mtu katika wakati huu anafanya vitu ambavyo asili yake ni haramu? Kwani chakula chako cha halali ni haramu? Kinywaji chako cha halali ni haramu? Lakini hivi vyote vya halali unaviacha kwa ajili ya kuonyesha uchamungu kwa Allah, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua, unaacha chakula chako, unaacha kinywaji chako. Haya yote uyafanyi isipokuwa kutaka radhi za Allah. Famin babi aula an tatruka almuharramat, ni jambo lililokuwa wazi. Ikiwa umeacha vya halali kwa ajili ya uchamungu, ni wajibu kwako uache vya haramu kwa ajili ya uchamungu. Sasa ikiwa kama mja ameacha chakula chake cha halali kuanzia alfajiri mpaka magharib, ameacha kinywaji chake cha halali, amemwacha mke wake wa halali, alafu wakati huo huo anafanya baadhi ya mambo ya haramu, macho yake hajafunga, masikio yake hajafunga, falaisa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Allah hana haja kwa kule kuwa kwake mja huyu ameacha chakula chake, ameacha kinywaji chake. Ewe mja wa Allah, aqbil ala muraqabati llahi tabaraka wa taala. Aliposema Mtume ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutafuta kheri njoo. Aqbil ala muraqabati llahi tabaraka wa taala, njoo katika kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa taala. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alituambia, kullu amalin ibni adam lahu, Kila tendo mwanadamu analolitenda ni la kwake. Yudhaafu alhasana ashru amthaliha, anaongezewa kwa jema moja analolifanya analipwa 10 mfano wake, ila 700 dhifan, ila 700 dhifin, anapata mpaka malipo 700 kulingana na wema aliyotenda. Qala Allahu tabaraka wa taala, illa saum, Allah mtukufu anasema isipokuwa ibada ya saumu, fa innahu li wa ana ajzi bihi, saumu ni ya kwangu mimi na mimi ndio nitakayelipa. Naam, kwani Allah matendo mengine analipa nani? Kwani haya matendo mengine ni ya nani? Lakini Allah aliposema illa saum fa innahu li wa ana ajzi bihi, dalilul khususiyya. Hapa anakusudia kuweka khususia ya ibada ya saumu, kwa sababu saumu ni kumchunga Allah jalla wa ala, kuacha vya halali kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu, kuacha vya halali kwa sababu ya kutafuta thawabu za Allah tabaraka wa taala, kuacha vya halali kwa sababu ya kutafuta thawabu za Allah tabaraka wa taala. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, mimi ndiyo ambaye nitalipa saumu, kwa sababu mfungaji anaweza akajifungia ndani akala akanywa, hakuna mtu anayemuona. Anaweza akajifungia ndani akaishi na mke wake chumbani, kitandani, hakuna anayemuona, lakini anayaacha hayo yote sirran wa jaharan, katika maeneo ya siri na katika maeneo ya wazi. Hii ni dalili ya kuchunga mipaka ya Allah. Faya baghi alkhair aqbil ala muraqabati llahi tabaraka wa taala, ewe mwenye kutaka kheri njoo katika wakati wa kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Imam Ibn Battal rahmatullahi ta'ala alayhi, alipofasiri hadithi hii al-Imam Ibn Battal, mmoja wa shereheshaji wa Sahih al-Bukhari, anasema fa innahu li wa ana ajzi bihi fasiyamu wa jami'u al-a'mali lillahi, lakin lamma kanat al-a'malu adh-dhahira yushriku fiha ash-shaytanu bir-riya'i wa ghayri, wa kana as-siyamu la yattali'u alayhi ahadun illa Allah fayusibuhu alayhi ala qadri khulusihi liwajhihi. Anasema al-Imam Ibn Battal, kwa sababu matendo mengineyo yawezekana ndani yake sheitani akatia mkono kwa sababu ya kumtia mja huyo kwenye riaa, kumtia mja huyo katika sum'a, kutaka kujulikana, kusifiwa. Lakini saumu hakuna anayehakiki, anayedhibiti yoyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Allah anampa thawabu mfungaji kwa kiwango cha ikhlasi yake katika saumu yake. Ndio maana ikajuzu kuegemeza ibada ya saumu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ibada zote ni za kwake, lakini kwa sababu ibada hii inahitaji ikhlasi zaidi, ndio maana akasema Allah subhana, fa innahu li wa ana ajzi bihi, saumu ni ya kwangu, saumu ni ya kwangu na mimi ndio ambaye nitailipa saumu hiyo. Ayuhal mu'minun aqbilu, enyi waja wa Allah, enyi waumini, njooni. Aqbilu ala madha? Ala aljudi walkarami wassakhai. Njooni enyi waja wa Allah, msimu ujao ni msimu wa ukarimu, msimu ujao ni msimu wa kutoa, msimu ujao ni msimu wa kuliwaza wenye shida na matatizo. Rawa الإمام البخاري والإمام مسلم رحمة الله تعالى عليهما من حديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أجود الناس. Abdullah ibn Abbas radhi za Allah ziwe kwake na baba yake anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtoaji sana kwa watu. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan, lakini ule utoaji wake ulikuwa unazidi sana katika mwezi wa Ramadhan. Hina yalqahu Jibril, pale ambapo malaika mtukufu Jibril alikuwa akikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadhan fayudarisuhu alquran, Jibril alikuwa akikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila usiku wa mwezi wa Ramadhan, alafu anamsomesha Qur'an. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajwada bil khairi min ar-rihi al-mursala. Inapotokea hali hii ya mkutano baina ya mwalimu na mwanafunzi wake, baina ya Jibril na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati huo mtume anakuwa ni mtoaji mno wa kheri. Hata ukiweka upepo wenye masafa marefu ukashindanishwa na kheri anazofanya mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anashinda katika kheri zake. Aqbil ala aljudi walkarami wasakha, njoo katika wakati wa kutoa, njoo katika wakati wa ukarimu, njoo katika wakati wa kuliwaza wale wenye shida. Salafu salih ilikuwa mwezi wa Ramadhani futari zao wanaziweka nje ya nyumba, hawafuturii ndani, kwa sababu kuna watu ambao wamefunga hawana pa kufuturu, wakawa wanafuturu pamoja na wapita njia, kwa sababu huu ni msimu wa kheri, watu wanatakiwa watoe sana, wawaliwaze wenye shida. Na ndio maana tunahitimisha msimu wa kheri kwenye siku ya sikukuu kwa kutoa zakatul fitri kwa ajili ya kuhitimisha zile kheri tulizozifanya kwa wahitaji katika msimu mzima wa Ramadhani. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina al-karim Muhammad bin Abdullah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du, fa inna ahsana al-kalami kalamullah, thumma amma ba'du. Ya baghi al-khair aqbil wa ya baghi ash-sharri aqsir. Ewe mwenye kutaka kheri njoo, msimu huu ni msimu wa kheri, na ewe mwenye kukusudia shari acha, huu si wakati wa kufanya shari. Allah subhana anataka abudiwa wakati wote, lakini kaweka wakati maalum wa kutaka kuabudiwa zaidi. Usipokee taaluma hii ya Allah, adabu hizi za kisheria, kwa kufanya shari, kwa kuvunja jungu na kuaga maasi yako na kuyaegemeza wakati maeneo fulani, ili ukimaliza Ramadhani uje uyarudie hayo maasi yako. Ayuha baghi alkhairi aqbil ala ash-shu'uri bil alami wa mashakil al-akharina min almuslimin. Ewe mwenye kutafuta kheri, hebu njoo katika wakati ambao weka hisia zako kutokana na maumivu, kutokana na mashakil ambayo yanawapata baadhi ya Waislamu katika kipindi ambacho wewe umekaa na familia yako, mnapangilia namna ya vyakula vya kufuru, mnapangilia sikukuu kwa ajili ya mavazi, lakini kuna watu hawana hata nafasi ya kwenda kuswali rakaa mbili kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ima kwa kukosa amani kwenye maeneo yao, au kutokana na udhaifu wa kiafya, au kutokana na mashakili mengine yoyote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni katika watu ambao wanahisia na maumivu ya watu wengine. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minin raufun rahimun. Amekujieni mtume wa Allah Muhammad bin Abdullah kutoka kwa Allah, wasfu wake Allah anamsifia mtume huyu mkarimu. Azizun alayhi ma anittum, anaumizwa na matatizo yanayowapata. Harisun alaykum, anapupa na kila kheri ambayo inatakiwa iwafikie. Lilmu'minina raufur rahim, huyu mtume kwa waumini ni mpole tena mwenye huruma. Ulikuja msafara wa Uraniyin, watu ambao walikuja kwenye msafara ule wana nguo moja tu, shuka moja. Riwaya inataja laisa alaihim udhur, hawana nguo za kufunga kiunoni kwenda chini. Hammatuhum au aktharuhum min Mudhar, wengi wao ni katika kabila la Mudhar. Wale watu walipokuja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Akabadilika sura yake kutokana na kupata hisia za maumivu na hali walionayo ya ufakiri. Masikini wa kutupa, wana hali mbaya za kimaisha. Akamwambia Bilal, Bilali adhini. Wakaswali salatu dhuhur, akapanda kwenye mimbar Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake, toeni, wamekuja watu wana hali mbaya sana. Watu wakawa wazito kutoa. Akakariri tena mara ya pili, watu wakawa wazito kutoa, mpaka riwaya inasema fataghayyara au fatamaara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, uso wa Mtume ukabadilika. Kwa nini nawaambia ni mtoe, hamtaki kutoa? Hivi hamuoni hizi hali walizokuwa nazo wa watu? Akasimama Abubakari akatoa kitu, akaja Omari akatoa kitu, akaja mtu mmoja ana kasha ambalo limejaa dhahabu, hata kiganja chake cha mkono inashindwa kukibeba kile kikasha cha dhahabu. Akaenda kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawi wa hadithi anasema, nikaona kuna fuko moja la mavazi, kuna fuko moja la chakula na vitu vingi watu wamejitolea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufurahika namna ile ya utoaji akasema, man sanna fi islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'di, yoyote ambaye ataweka namna bora ya utekelezaji wa ibada kama walivyofanya masahaba hawa katika utoaji, atapata malipo yake na malipo ya wale waliofanya kheri hiyo, pasi na kupungukiwa mtu yoyote kitu chochote katika malipo. Na yoyote atakayeuisha mwenendo mbaya kwenye Uislamu atapata madhambi yake na madhambi ya wale watakaofanya kazi mwenendo huo mbaya baada yake haitapungua katika madhambi yao chochote. Haya maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyasema katika munasaba wa kuhisi maumivu na adha walizonazo watu wasiokuwa na kitu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuwaliwaza maskini. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuliwaza wenye shida. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kujitoa kwa ajili ya haja za watu. Ya baghi ya shari akthir, ewe mwenye kutafuta shari akthir. Akthir min madha? Min itlaqi albasar ala almuharramat. Akthir min itlaqi sam'i ala almuharramat. Ewe mwenye kufanya shari jizuie. Ajizuie na nini? Ajizuie na macho yake, asiangalie vitu vya haramu hali ya kuwa kafunga. Ameacha chakula cha halali, ameacha kinywaji cha halali, kwa nini aache macho yake kwenye haramu? Wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, waambie waumini wa kiume wainamishe macho yao, wahifadhi tupu zao. Waambie waumini wa kike wainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao. Maamrisho haya yapo wakati wote, lakini maamrisho haya wakati wa kufunga yanakuwa na msisitizo zaidi, kwa sababu yule ambaye macho yake hayajafunga na yule ambaye masikio yake hayajafunga, Allah hana haja kwa kule kuacha kwake kinywaji chake na chakula chake. Ayuhal mu'minun, musimukum hadha musimu taqwa, msimu wenu huu ni msimu wa uchamungu. Man hurima alkhair faqad hurim, atakayeharamishiwa khairi hizi zote tulizozitaja, huyo ni mahrumu alkhair, ameharamishiwa khairi. Nasallallahu tabaraka wa taala an yuwaffiqana lisiyamihi wal qiyamihi, wa nas'aluhu tabaraka wa taala an yablughana Ramadan wa an yuwaffiqana likulli salahin fihi, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.